Hamisi Nanguka anaingia katikati, anajaribu. Hamisi Nanguka inapigwa kule, anapata goli ya kwanza. Yule yule Starboy Adolf Hamis.
Richi, hichi ambacho kimetokea hapa, ukiangalia clearance ambayo wameenda kuifanya Magic Builders imekuwa ni pasi ya kwenda kwa mfungaji Adolf. Ni moja kati ya matukio machache ambayo kidogo yanakuwa yanaumiza. Ilikuwa ni mechi ya Real Betis dhidi ya FC Barcelona.
Ndio.
Alikuwa ni Luis Suarez anakosa goli, mchezaji amfanya clearance, ule mpira ukaenda ukadondoka kwenye miguu ya Lionel Messi.
Basi unaelewa nini ambacho kilitokea.
Kilichokuja kufuata ni matokeo ambayo sio matokeo rafiki. Mwisho wa siku uliyefanya hiyo clearance unaanza kujilaumu.
Kwa upande wa kulia inapigwa free kick nyingine na wanapata goli hapa timu ya Magic Builders. Nilisema huyu ni Said Mbappe, mmoja kati ya washambuliaji wenye vipaji kweli kweli ambao msimu uliopita alikuwepo na alitia chuma za kutosha. Msimu huu tena Evans Evodius, mechi ya pili mfululizo, Said Mbappe anatia kamba moja moja hiyo
Watu wameshindwa kushangilia kile ambacho wametoka kukipata. Nataka nishangae mwamuzi angeruhusu mpira kuanza nje ya kitovu.
kusogeza timu kama Joash Champong hivi.
Yeah.
Ho, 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 ho!
Hiki ni nini Richi?
Oh! Wakati tunazungumza wanamuita Mika. Tazama goli lile Evans Evodius.
Richi, tutabaki pale pale. Faida ya kuwa na mshambuliaji kama Riz, nguvu alizokuwa nazo, namna ambavyo anagadi mlinzi, anaiomba mali inakuja, amefanya setup nzuri, amekutana nayo Mika, ametandika bonge moja ya bunduki, imewapa faida ya goli la pili.
Fine Group goli 2, Magic Builders 1.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.